Wafanyibiashara wanaotengeneza vinywaji kama vile soda na maji ya matunda pamoja na wale wanaouza mapambo ya wanawake wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama kuamua kwamba kutozwa kwa ushuru wa ziada kwa bidhaa hizo ni kinyume cha sheria. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na mwanaharakati Okiya Omtatah.
Kulingana na uamuzi huo uliotolewa na Jaji John Mativo, hatua ya halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA kuwataka Wakenya na wafanyabiashara wanaouza bidhaa hizo kulipa ushuru wa ziada haiambatani na katiba, akisema kuwa Wakenya hawakuhusishwa kwa namna yoyote kabla ya uamuzi huo kuafikiwa. Aidha, Jaji Mativo alitupilia mbali zabuni iliyotolewa kwa kampuni iliyotarajiwa kuchapisha muhuri maalum ambao ungestahili kuwekwa kwenye bidhaa hizo kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa zimelipa ushuru. Kulingana na mwanaharakati Okiya Omtatah aliyewasilisha kesi hiyo mahakamani, hatua ya KRA ilikuwa kinyume cha sheria na kwamba ilikuwa mzigo kwa wanaotengeneza bidhaa, wanaozileta humu nchini na watumizi wa bidhaa hizo.
Today is a major day for me in terms of implementing the Constitution, as the courts have again stood up and said we have a law, we must all follow the law.
Halmashauri hiyo ilikuwa ikilenga kupata ushuru zaidi ya bilioni 3.6 kama ushuru kutoka kwa sekta hizo kila mwaka na kuhakikisha kuwa imedhibiti sekta nzima kutokana na uuzaji wa bidhaa gushi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.